Habari, karibu tuzungumze michezo, mwanamichezo. Langu jina ni Latifa Anafi. Anayekuletea picha hizi ni Wilvin Trend. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Hivi sasa ukiwa unahitaji kubeti na una shilingi 1000 unataka kuweka mkeka wako sehemu ambayo itakusolve ama itakusaidia, ni wewe kuweka mkeka wako kupitia Betika, kwa sababu ukiwa na shilingi 1000 unaweza kuweka mkeka kuanzia mechi tatu na ukawa wa kwanza kuondoka na maokoto hayo. Lakini pia Rhino Perfume kwa wakali wa kunukia vizuri, hivi sasa hakikisha unanukia kupitia manukato ambayo yanapatikana kwenye maduka ya Rhino Perfume ambayo yanapatikana Tabata Bima, lakini pia Mwananyamala. Fika hapo kwa ajili ya kujipatia manukato hayo mazuri kabisa kutoka kwa Mr Perfume ama Rhino Perfume. Ikiwa ni siku nyingine tena, tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Likizo yako inaendeleaje kwanza ukiwa hapo nyumbani? Ikiwa ni kutokana na kupunguza vurugu za mjini hapa kutokana na mkutano mkuu wa nishati kwa wakuu wa nchi na serikali ambao wanaendelea kwenye ukumbi wa mikutano ule wa Mwalimu Nyerere pale Posta Dar es Salaam, ikiwa ni siku ya pili ya mapumziko hayo, lakini pia ikiwa ni siku moja tu tangu maadhimisho ya kuzaliwa ama kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Weka comment yako hapo chini na useme likizo ama mapumziko yako ya kuanzia weekend Jumamosi ile mpaka leo yanaendeleaje, na nitakuja kupita nayo kwa wakati mwingine. Mbali na hayo ni kuhusiana na makundi ya AFCON ambayo yamefanyika pale Morocco, na miongoni mwa Watanzania ambao wamehudhuria katika upangwaji ama uchezeshaji wa draw ya makundi hayo ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe, ambaye alipata nafasi ya kualikwa kwenda kushuhudia draw hiyo ikiendelea. Tanzania tukiwa tupo katika kundi C na ni mengi ambayo yamejili, lakini pia kwa afisa habari huyo Ally Kamwe mara baada ya kulishuhudia draw hilo likipangwa na Tanzania tukiwa katika kundi C. Kuna mengi kweli kweli ya kitamba kwa sababu ana medali ya kafu na hapa na pale, lakini mwisho wa siku tumeshuhudia Tanzania ikiwa imeanguka katika kundi C ikiwa imepangwa na Nigeria, lakini pia Tunisia, Uganda pamoja na Tanzania. Unaweza kaona Nigeria akiwa anaongoza katika msimamo ule wa kundi, Tunisia, lakini pia Uganda, majirani zetu kabisa hawa ambao tuko nao pia AFCON. Mara ya mwisho kucheza kundi moja katika michuano ya AFCON tukiwa na majirani zetu Uganda, the Cranes, hatukuweza kuvuka hatua ya makundi na kwenda hatua inayofuata. Je, vipi kwa mwaka huu? Je, tutaweza tukiwa kwenye kundi dhidi ya Nigeria, Tunisia pamoja na Tanzania? Kabla ya kwenda kuzungumza mengi, ni kutajie mpangilio mzima wa namna ambavyo makundi yamepangwa. Kundi A ni Morocco, Mali, Zambia pamoja na Comoros, lakini pia kundi baba ama B ni Misri, Afrika Kusini, Angola pamoja na Zimbabwe. Alafu kundi C ama C tunakutana na Nigeria, Tunisia, Uganda pamoja na Tanzania, huku group D akiwa anakamata Simba wa Teranga kwa maana ya Senegal, Congo DRC, Benin pamoja na Botswana. Huku kundi E akiwa anakamata Algeria, Burkina Faso, Equatorial Guinea pamoja na Sudani. Alafu kundi F na la mwisho ni Cote d'Ivoire ama Ivory Coast ambao ndio bingwa mtetezi katika michuano hii ya AFCON, akichukua kombe hili la AFCON akiwa yeye ndiye mwenyeji, ambayo imechezeka kwa mwaka wa 2024. Kundi hili yuko Cote d'Ivoire, Ivory Coast, lakini pia Cameroon, Gabon pamoja na Mozambique. Unaweza kuweka maoni yako hapo. Je, kwa namna ambavyo unaona Tanzania ilipo, lakini pia makundi yalivyopangwa, unaweza kuona ni AFCON ambayo itakuwa ni ya namna gani? Weka maoni yako hapo, nitakuja kupita nayo kwa wakati mwingine. Lakini maoni mbalimbali ya wadau wa soka kuhusiana na kundi hili, unaweza ukaona wameweka hisia zao, wengine wakisema kwamba ni kundi rahisi kwa Tanzania kwa sababu yupo Uganda, Uganda tunajuana, yupo Nigeria ambao japo sio viwango vyao vikubwa sana, wengine wakienda mbali wakisema kwamba kundi ni gumu sana, Nigeria mgumu, hivi na hivi. Nipitie hapa maoni ya alichokiandika Oscar kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema Tunisia, Nigeria na Uganda ni kundi ambalo kihistoria sisi ndio underdogs, kwa maana ya watu ambao tuna kiwango cha chini, lakini kwa kutazama ubora wa sasa tunapaswa kuvuka hatua ya makundi. Kimalizia ni muda wa Stars kuwa surprise package ya michuano hii. Kama umeelewa ile andiko la Oscar anasema kwamba Tunisia, Nigeria na Uganda ni kundi ambalo kihistoria sisi ndio underdogs, lakini kwa kutazama ubora wa sasa tunapaswa kuvuka hatua ya makundi. Ni muda wa Stars kuwa surprise package ya michuano hii, akiwa ameweka picha ya Tanzania icon kwa maana ya Mbwana Ali Samatta. Wewe unaonaje kulingana na mpangilio huu wa kundi ulivyokaa na makundi pia yalivyokaa, Tanzania tukiangukia kwenye group C ambalo tupo Nigeria, Tunisia, Uganda pamoja na Tanzania. Na AFCON kwa mwaka huu, mwaka 2025 zitakwenda kufanyika, zitakwenda kuchezeshwa pale Morocco mwaka 2025 ambapo ni kuanzia mwezi wa 10 kama ratiba zitakwenda sawa sawa. Weka maoni yako hapo na nitakuja kupita nayo kwa wakati mwingine, na sitaondoka hivi hivi, nitakuacha na habari njema kutoka Rhino Perfume. Ukihitaji manukato mazuri hivi sasa, basi hakikisha unanukia kupitia manukato mazuri kabisa ambayo yanapatikana kwa mwenye maduka ya Mr Perfume ama Rhino Perfume ambayo yako Tabata Bima, lakini pia Mwananyamala. Na kama unahitaji kubeti ligi mbalimbali zikiwa zinaendelea, ligi ya NBC tukiwa tunaisubiri kuanzia Januari mosi na Januari 2 pale Simba dhidi ya Tabora United, lakini pia Young Africans dhidi ya Kagera Sugar. Unaweza kuweka mkeka wako hapo na ukawa wa kwanza kuondoka na maokoto hayo. Mpenja TV tunazungumza michezo, sina la ziada mpaka wakati mwingine tena.